Popote unapopita unasikia jina moja tu ndio ambalo linatamba sana katika ulimwengu wa soka. Si lingine ni Pape Osmane Sakho, goli bora kabisa, limechukua tuzo bora. Yaani goli bora linachukua tuzo bora barani Afrika. Ina faida gani Pape Osmane Sakho kushinda na kimasoko? Kuna faida gani ushindi huu unaweza kutumikaje kimasoko kuwa na faida zaidi katika klabu ya Simba, nchi ya Tanzania, ligi ya NBC, na nyinyi ambao mnashabikia soka mnaweza kupata faida gani? Karibu tuzungumze na Huda Bash ambaye ana siku yake ya kuzaliwa siku ya leo. Yaani birthday yake imekuja na nuru katika ulimwengu huu wa soka. Happy birthday brother.
Asante sana.
Wema.
Kwema kabisa.
Bahati sana hii. Unazaliwa ndo Pape anachukua tuzo bwana. Iliwahi kutokea Afrika hii? Tanzania iliwahi kutokea hii?
Tanzania haijawahi kutokea katika kumbukumbu zangu, Pape kuchukua tuzo ama mchezaji kutoka Tanzania, hasa katika ligi ya NBC na michuano hiyo akiwakilisha michuano ya Champions League haijawahi kutokea. Ni moja kati ya ndoto ya kila Mtanzania, ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anakuja kucheza Tanzania, na inaakisi ukubwa wa ligi yetu, lakini inaakisi ukubwa wa namna ambavyo ya mashindano ya kimataifa watu wanachukua ama wanavyoyachukulia. Unajua kulikuwa na magoli mengi sana, magoli ambayo yamefungwa katika nyanja zote. Kwa mara ya kwanza kwa msimu huu CAF walileta magoli mpaka ya timu za kina mama ama wanawake. Yalianzia huko fainali za vijana, wameyapeleka magoli ya Champions League, lakini magoli pia timu za taifa, lakini pia magoli ya Confederation. Goli la mchezaji kutoka Wydad Athletic El Mutaraji lilikuwa ni goli la fainali ambalo anashindania. Kuna goli la Ben Malango mechi ya kufuzu kwa Kongo linashindaniwa. Lakini magoli mengi kutoka vijana wanawake kutoka Sundowns waliweka mfungaji wao na baadhi ya wafungaji wengi, na hatimaye mchezaji kutoka Simba Pape Osmane Sakho, lakini mchezaji kutoka NBC Premier League amefanikiwa kushinda ama ameshinda hiyo tuzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ni kikubwa katika ligi yetu, ni kikubwa kwa upande wa mchezaji, ni kikubwa kwa taifa la Senegal, lakini ni kikubwa pia kwa Simba Sports Club, kwa sababu bila wao kumpa nafasi, kumwamini na kuweza kumwezesha kwamba anaweza kufanya kitu, asingeweza kupata hiyo tuzo.
Mwanamichezo, sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania. Ukihitaji huduma bora ya ulinzi, wafuate K4S Security. Kadhalika ukihitaji huduma ya kusafirisha mizigo labda kutoka China mpaka Tanzania, jibu ni moja tu, ni Mapembe Lokago, mabingwa hawa wafalme wa bahari. Bahari ipo salama sana na kila kitu chako kipo salama ukifuata Mapembe Lokago. Lakini ukihitaji huduma ya vifaa vya ujenzi, hauto kwenda mbali sana, kwa sababu Josen Traders wenyewe wapo kwa ajili ya kukuhudumia wewe kwa bei rahisi kabisa. Wafuate Josen Traders. Sasa nataka tuje hapa tuzungumze ni faida ipi kimasoko, kibiashara kwa Pape Osmane Sakho kushinda tuzo hii ya goli bora la mwaka barani Afrika. Huda Bash, niambie, watu wa masoko wanafaidika nini? Sakho goli lake imekuwa biashara kiasi gani kwa Simba Sports Club, kwake yeye, kwa Tanzania?
Ukianza kwa mchezaji as individual, yeye mwenyewe amejitangaza zaidi, thamani yake imepanda. Katika CV yake anaongeza kwamba limekuja goli bora. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa nominated, kitu cha kwanza, lakini wameingia pia ama amechukua tuzo ya goli bora la Afrika nzima, sio labda ndani wala ni Afrika nzima, ambayo michuano ya Kiafrika ambayo imechezwa katika engo hiyo.
Afrika nzima,
Yeye individual ameongeza value yake, na hata kama kulikuja labda offer let's say ya dola 500,000, basi kwa kesho ataamka na ofa nyingine. Kwa hiyo kwake imemuongezeka kitu. Lakini kwa upande wa Simba inazidi kuvutia watu. Unajua wachezaji wanakuja Tanzania ama wanakuja katika ligi yetu kwa sababu ya mazingira wezeshi ya namna ambavyo timu inavyo. Unajua kwa miaka ya karibuni Simba imekuwa ni moja kati ya timu bora sana Afrika. Wamekuwa wakitoa wachezaji wazuri. Baadhi ya wachezaji wameuzwa pia katika timu kubwa ikiwemo kwenda Nadi Al Ahly, Luis Miquissone ameuzwa, Clatous Chama kwenda Berkane, mabingwa wa kombe la shirikisho Al Ahly anaenda Luis Miquissone, wanachukua ubingwa wa Afrika, wanaenda kucheza ule ubingwa wa dunia. Unaona namna ambavyo wamekuwa bora sana. Sasa kitu gani ambacho kinaweza kikaisaidia nchi kama nchi kimasoko? Tanzania tumekuwa tukifanya mambo mengi sana kutangaza mpira wetu, na tukafika level ya kufanya pia utalii Ni kama ni sehemu ya part ya kutangaza mpira wetu, kama ambavyo amekuwa akifanya katika nchi kadhaa ikiwemo Chad, wanaenda kuwekeza katika timu kama Metz za France na timu nyingine, lakini hata Rwanda wameenda kuwekeza PSG.
PSG.
Lakini ukirudi Tanzania tuna vitu vingi ikiwemo Royal Tour ya mama ambayo ameianzisha. Unaweza ukachukulia ni kitu kigumu kukliki huku, lakini kiukweli watu wengi watajiuliza baada ya Sakho kufunga lile bao ambalo amefunga na limeenda kwa Afrika, Tanzania kuna jewel gani zipo nyingine ukiachana na Sakho? It means watu wengi wataklik na kuchanganua akili zao kuona kwamba Tanzania kuna vitu vingi zaidi ya hili goli la Sakho, goli ambalo limefungwa katika michuano ya Confederation, michuano ambayo baadhi ya watu waliita kama ni michuano dhaifu, yakatungiwa maneno ya kufeli na baadhi ya vitu vingine, lakini katika soka hakuna michuano laini wala michuano dhaifu. Ni kutokana na ubora wa mfungaji, ni kutokana na ubora wa timu na ni kutokana pia na aina gani ya goli umefunga. Ukiachana na kura za mtandaoni, goli la Sakho limepitishwa pia na baadhi ya kamitizi ambazo zimeweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni fursa kubwa ya kujitangaza kwa mchezaji, kujiimarisha value yake, lakini kuaminiwa kwa Simba kwa sababu imeweza kumfanya mchezaji kuwa bora na inaendelea kufanya hivyo. Lakini jambo la tatu, as a country tuna la kujivunia kwa sababu ndani ya ardhi yetu tumemtoa mchezaji japo sio Mtanzania, ameshinda hiyo tuzo ya mchezaji ama goli bora la Afrika.
Bila shaka hata mdhamini wa ligi kuu ya NBC, NBC mwenyewe ametambulika vyema, dunia sasa hivi inamfahamu kutokana na kile ambacho kimetokea. Huenda ikaongezeka mambo biashara zikawa nzuri zaidi kutokana na hiki ambacho kimetokea.
Yeah, it's of course ni lazima iongezeke. Unajua mwekezaji ama mdhamini anapoenda kudhamini sehemu anahitaji kuona return. Inaweza isiwe return ya hela, lakini return ya branding anayopata. Anaweza asisafirie branding, lakini akasafiria marketing anaweza kupewa. Kuna timu nyingi ukifanya labda financial investigation ama ukiwa unafanya analysis ya financial, unaweza ukasema nikiwekeza labda kiasi fulani pale haiwezi kurudi, lakini brand yao inaweza ikanisaidia mimi nikasafiria nikafika huko. Natoa mfano, kuna mdhamini ambaye alidhamini jezi za Simba msimu uliopita na akafanikiwa kuzungumza mbele za watu akasema, licha kwamba nimewekeza kiasi kikubwa cha pesa almost 2 billion, lakini kitu ambacho nitakachosafiria nacho ni brand ya timu yao, na kweli ukiangalia brand yao imefika hiyo level. Kwa hiyo kwangu naona mzigo kama mzigo wao hawatajuta kuweka pale, lakini hii itachukua tu pia fursa kwa wadhamini wengine. Imagine ndani ya muda mfupi mdhamini unaingia katika jezi, alafu hiyo jezi inaenda kuvaliwa katika ukumbi mkubwa kama ule wa Morocco. The way ambavyo imevaliwa, watu wameingia, wamemuona. Pale kuna wapiga picha dunia nzima, kuna wawakilishi kutoka UEFA walikuwepo, kuna wawakilishi kutoka Ulaya, I mean, Amerika walikuwepo, na wawakilishi kutoka sehemu kubwa zote za mpira wapo. The way ambavyo ameiona, wengi wanaweza katika 100 watu 30 wanaweza kujiuliza kile ni kitu gani. Likewise kwa Sakho, kwa watu wote at least nusu wanaweza kujiuliza Sakho ametokea ligi gani, kitu ambacho sisi sasa tujiulize changamoto zetu kwamba tumemtoa Sakho, vipi kuhusu vijana wetu? Ni mambo ambayo yanahitaji discussion ya kutosha. Lakini tukirudi katika swali la msingi, mdhamini nafikiri ana la kujivunia kubwa, udhamini wake kuingia kwa mara ya kwanza, anatoa kitu ambacho kime influence, kwa sababu kivyovyote NBC hawezi kuepukika katika hili, wala TFF hawawezi kuepukika katika kufacilitate, au Azam TV hawawezi kuepukika katika chachu hii, na Simba pia ni miongoni mwa timu ambazo haziwezi kuepukika kwa mafanikio ya Sakho.
Tukiwa tunaelekea tamati, wakati Neymar Jr anatwaa tuzo ya mchezaji bora chipukizi, makampuni mengi yalimfuata ikiwemo Nike, walimpa ubalozi pale. Bila shaka Sakho sasa anaanza kuwaita mabalozi kutokana na hiki, na ni fursa pia ya makampuni kuwekeza hapa.
Ya, kwa mchezaji ni fursa kubwa. Unajua kushinda goli bora la Afrika, watu wanaangalia pia the way ambavyo wewe ulivyo.
Unacheza timu gani?
Profile yako ni ipi?
Profile yako ni ipi? Unajua Sakho angekuwa yuko tofauti na Simba, let's say angekuwa anacheza Ligue 1 na labda klabu hizi za Monaco na baadhi ya timu nyingine, alafu hajafika ile profile ya ku meet wale watu majezi jezi owners ama nani jezi wakubwa wanaweza kumvalisha mchezaji, basi leo na leo ingekuwa rahisi kwake kupata wadhamini. Lakini anacheza sehemu ambapo ni soka linakuwa, yani ndo linaanza kukua na kuendelea na kujulikana. Kwa mtu ambaye mwenye uharaka zaidi wa kufanya kile kitu na kutumia kama fursa, basi leo, kesho, wiki ijayo anaweza akamchukua na kumvalisha na kusema huyu ndiyo mfungaji bora I mean, amefunga goli bora katika michuano ya CAF kiujumla, CAF Interclub zote kwa mwaka huu, inaweza ikawa fursa kwake. Lakini kwa Tanzania sisi ndo tunanufaika zaidi. Unajua kumekuwa na wimbi la wageni kuingia Tanzania kwa sababu tumeruhusu kuwa na sera ya uhuru wa baadhi ya wachezaji kuja kucheza Tanzania, na wimbi hili limetumika vizuri. Wageni ndo wanatawala tuzo za NBC Premier League zote, sehemu kubwa ni wageni, 80%. Mchezaji bora ni mgeni, lakini sio mchezaji bora, hata wale ambao waliotajwa kuwania hiyo tuzo wote ni wageni, kitu ambacho kipo katika level nyingine kabisa ya kutambulika.
Mgeni.
Kwa hiyo tunakuwa tunafika level ambayo hata sisi wenyewe hatujajiandaa kuipokea, kuifikia. Kwa hiyo nafikiri ni kutibu zile changamoto ambazo zipo katika soka letu, ili mradi tuweze kuwasaidia sasa hawa wawekezaji individually, lakini na wawekezaji pia as a country tuweze kuwaleta. Unajua kuna nchi ziliutumia mpira kufacilitate philosophy ya nchi kufikia yale malengo ama interest za nchi husika katika hayo mambo.
Za nchi za taifa ndio.
Kwa mfano UK ni moja kati ya nchi ambazo ukiangalia foreign policy yao, sera yao ya mambo ya nje, hawawezi kuitofautisha mambo ya siasa na mpira. Na ndio maana wanafika kipindi fulani, tukirudi kidogo tuame katika mpira, wanasema Prime Minister wao alifika level ya kuzuia baadhi ya project zilizokuwa zinaendelea na zinahinda, yani zinaumiza ama zinafikia baadhi ya clubs zikiwemo Chelsea.
Oh.
Kwa nini wali intervene? Kwa nini asiendelee na mchakato Roman Abramovich? Ni kwa sababu Uingereza wameushika sana mpira na wametumia kama ni sehemu ya fursa. Sisi hatujafika huko, lakini kwa uchache the way ambavyo tunavyoenda, basi nafikiri naamini tunaweza kufika katika hatua nzuri.
Ndugu zangu, Simba wameenda kimataifa, hawajaondoka patupu, hawajarudi patupu, wamekosa kombe, wamepata goli bora, si ndio?
Ndio.
Tunatamani washereheshe ili kama ilivyosherehesha ubingwa wa mwananchi, wana Simba wakiwa wakampokee Sakho akitoka pre-season. Unatamani hilo kama mimi ninavyotamani? Mimi natamani hivyo.
Mimi unajua hizi timu zina culture na wanasema Waarabu tarkul ada adawa, yani ni neno ambalo adawa wao Waarabu wanatumia.
Tarkul ada adawa.
Unajua hata ukiingia Misri na baadhi ya sehemu nyingine una maneno yao wanakuwekea, yale maneno yana maana. Mfano unaingia Misri unaambiwa mithluka uluf, kwamba utakavyoingia hapa kuna watu wanajua mpira mara 1000 kuliko wewe.
Ndio.
Na hilo neno la kwanza tarkul ada adawa, ukiacha ada unapata uadui. Kwangu mimi sikuwahi kuishuhudia Simba ikifanya matukio haya kwa ukubwa wake zaidi ya miaka ambayo waliwahi kufanya baada ya timu kufanya vizuri miaka ya nyuma 90 huko sikumbuki vizuri, 2003 nafikiri, sijui, wakafa baadhi ya watu kutokana na ajali miaka hiyo. Baada ya hapo haikuonekana kwa bora tena katika kusherehesha, lakini wenye hizi shughuli ambazo wanaweza kuzikamilisha kiukamilifu ni wananchi. Wananchi anaga jambo dogo kwamba ni kombe tumelipata kivyovyote, sisi tunataka tulishereheshe, tufike katika sehemu yetu ya kilele cha furaha, kwa sababu hawapangiwi jambo lolote, kombe lolote wao wanaweza kufanya kwa kitu. Lakini kwao naona inaweza likawa ni tukio la muda mfupi na likaenda likapita, lakini kwangu na kama klabu ambayo imeweza kufikia hii hatua kwa miaka mafanikio ya karibuni, hili ni moja kati ya tukio la kumbukumbu sana. Haiwezi wakampokonya kiatu Sakho, lakini wanaweza wakakikopi na kujua kuweka katika historia ya makabati yao kwamba kulikuwa na mchezaji kacheza Tanzania, amefunga goli taifa, amewafunga Asec Mimosas, moja kati ya timu ambazo zinatoa akademi bora Afrika, ambayo ndani yake kuna mchezaji ametoka
Azizi Ki.
ameenda Yanga, lakini pia Karim Konate ameenda Salzburg. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba huyu mchezaji ameshinda kiatu Cha goli bora la Afrika inaweza ikawa ni sehemu ya kumbukumbu, lakini sasa warudi kutoka maana akitoka pale ataungana Misri, kurudi kutoka Misri kuja kumpokea msafara, sidhani Simba kama anaweza kufanya hivyo.
Ila mimi bwana, mimi natamani kweli kweli. Natamani niende pale nikaripoti Sakho anakuja na kiatu chake, watu wanashangilia. Wana Simba wanaweza ili jambo.
Wanaweza kama wakiamua, lakini ndio hivyo, kuacha ada yao wanaweza.
Inshallah tuombe Mungu mambo yawe hivyo. Ewe mwana Simba, ewe Mtanzania, ewe shabiki wa soka kutoka nyumbani Tanzania, nawe uweze kukiona kile kiatu, uweze kufurahia. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kabisa, wale za ngozi, soksi, raba kali, moka za ofisini zinapatikana pale. Wewe mkoani haujasaulika, ukihitaji piga simu, ingia Instagram, andika Robi Sportswear, kuna namba pale, watakutumia vizuri kabisa mpaka kwako zitakufikia. Kadhalika sisi tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, wazuri hawa, hautojutia kuwatumia. Lakini tunadhaminiwa pia na Ndambo UPVC and Glass, hawa ni wauzaji wazuri wa madirisha ya aluminium pamoja na milango ya aluminium. Mwenzangu ni Asha Kabuga, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, ni Pape Osmane Sakho Week.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.